Mpira mimi najua ni upendo, kwani mpira ni ugomvi, eh? Kwani mpira imekuwa sehemu ya ugomvi? Mpira si sehemu ya upendo. Hasa mbona mambo yanakuwa mengi, yaani mtu unakuta kabisa anavyokusumbua unakosa hata uhuru, yaani sasa mimi tu kusema tu kwamba Simba itachukua kombe, kwani ndio imekuwa sababu yani ya ugomvi? Yaani mtu unakosa kabisa uhuru, unafatwa fatwa, unaambiwa ambiwa maneno mengi, yani unasumbuliwa sumbuliwa. Kwani mpira, mimi nijua mpira ni sehemu ya furaha. Mpira yani inakuwa kama sehemu, yani sehemu ya matatizo, eh? Yani mtu nakuta kabisa yani kwa hiyo yani mpaka sasa hivi kwa maana kujiingiza kwenye hii michezo nimefanya makosa. Kwa mpira ina maana kusema tu Yanga anafungwa Simba basi, yani kusema tu yani ina maana mambo ya utabiri ndio yamekuwa shida sasa. Kwa hiyo sasa yani mpira sasa imekuwa ugomvi sasa. Mimi njua mpira ni sehemu ya furaha, ni sehemu ya amani, ni sehemu ya kupata nani. Sasa inakuwa sasa mambo kama yanavyoenda, eh. Sasa jamani, mimi naona tu swala hili ya kutabiri yani niweka kama yani niweka kama linaniweka kama linaniweka kama yani kama linaniweka njia panda, eh? Kwani kutabiri tu ni shida eti, eh? Eti kutabiri tu kwamba Simba anashinda Yanga anafungwa, yani kutabiri tabiri tu yani ni maana inakuwa sasa ni gomvi eti. Mi nijua tu ni sehemu ya matatizo sasa, eh. Sasa mpira inakuwa sehemu ya matatizo. Kama mpira ni sehemu ya matatizo, hiyo tayari ishakuwa. Mi naona tu mpira tufikie muda waachane nayo, yaani inabidi tu nifikie muda niachane na mipira. Mi nijua mpira ni sehemu ya amani, sehemu ya upendo, eh? Kumbe michezo nao, kumbe michezo ina matatizo, yaani sikutegemea kabisa, hmm? Najua mpira sehemu ya matatizo, najua ni sehemu ya matatizo mpira. Kumbe mpira ni sehemu, najua ni sehemu ya upendo, kumbe mpira ni sehemu ya matatizo, eh? Najua mpira ni sehemu ya upendo, kumbe mpira ni sehemu ya matatizo. Sasa mimi zuru mambo ya kutabiri mechi, mambo ya kutabiri mechi, mimi sasa najiuzuru mambo mechi. Kwa hiyo sasa nitakuwa sitabiri mechi tena. Kinachofuata sasa hivi ni kuangalia tu namna ya kuweza kuishi kwa namna nyingine, ila kutabiri mechi tena hapana, hapana, inatosha, inatosha, inatosha. Mambo ya kutabiri mechi niache, sababu mi kitu nilichokuwa najua, nilikuwa najua ni sehemu ya amani, sehemu ya upendo, yaani sio sehemu ya matatizo. Aisa, kumbe ni sehemu ya shakuwa
Nenda kalale.
nakuja hapo, shako shida shida, kumbe michezo yaani mipira ni waachie wenyewe tu, hii mipira hii ni waachie wenyewe, ni waachie wenyewe tu mipira, kwa sababu kama hali niliyofikia, hii hali niliyofikia, hali niliyofikia hii kutabiri tena mechi mi basi kutabiri, japokuwa Simba atachukua kombe la CRDB na tunafikiria, lakini mi naona ndo mwisho.
Rudia tena kutabiri maana mpira imeshakuwa sehemu ya ugomvi, sio sehemu tena ya amani, sio sehemu hapa. Natakiwa niibukie mbali. Mpira imeshakuwa ya ugomvi. Kwa maana hiyo sasa, hii mipira niachane nayo. Sababu au mimi nilijua kutabiri tena mechi basi kutabiri, ila Simba lazima achukue kombe ya CRDB. Maona Jioni. Kwema. Habari za jioni.
Salama, umeshindaje?
Salama. Kwema kwema. Asante. CRDB Simba lazima abebe. CRDB Simba lazima abebe. Kwa hiyo hapa sasa niseme tu kweli kwamba lazima achukue Simba. Za jioni. Lazima Simba hapa sasa naweza nikapumzika, lakini niseme tu kweli, atakayechukua kombe ni Simba ndio atakayechukua. Kwa hiyo utake hivyo, usitake ni hivyo, atakayechukua kombe ni Simba. Simba ndio atakayechukua kombe, ila mimi najiuzuru masala ya kutabiri mechi. Mimi ninatosha. Kwa hiyo sitotabiri tena mambo ya mechi, kwa sababu unakuwa unaishi bila amani, kisa kutabiri mambo ya mechi. Kwa hiyo japokuwa Simba ndo atakayechukua kombe, jamani, nimekuja kuambia jambo, mambo tena ya Simba, mambo ya nani, mambo ya nani, yaani mpira kutabiri nimeacha, nitakuwa tu shabiki.
Takuwa shabiki wa kawaida tu. Maana mwanzo kabla sijawa shabiki wa kawaida, kabla sijawa mambo ya kutabiri mechi, kwa kweli nisiwe mwongo, niliishi kwa amani, niliishi kwa utulivu, niliishi kwa kuheshimiana na watu, niliishi kwa kucheka na watu, nilikuwa naweza nikala chakula popote, sehemu yoyote, mazingira yoyote, kwa utulivu bila kuhofia chochote. Lakini sasa ukipita sehemu, wewe wewe we ngoja ipo siku, alafu watu wenyewe hauwajui, unasikia wewe wewe we ngoja ipo siku, wewe wewe unatabiria timu moja ushindi tu, we kila timu unaitabiria ushindi tu, timu moja unaitabiria ushindi tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi jamani, sasa kama hivi angalia, utulivu sina, utulivu sina, kisa tu kusema Simba atachukua kombe la CRDB. Kisa tu kusema Simba atachukua kombe la CRDB, na tunaangalia kwenye mazingira ya NBC, tunaangalia tu kila akikutana na Yanga awe na kila Simba akikutana na Yanga awe Simba kila akikutana na Yanga, lakini sasa hiyo imekuwa tayari ni kikwazo, imekuwa sasa kikwazo kwao. Mimi jamani, nanyosha mikono, ila nataka kufanya kwa hiyo nafikiri tu mimi hapa mimi nimeshajiuzuru jamani, ila Yanga kipigo kiko pale pale, Yanga kipigo kiko pale pale, mtapigwa sana na Simba. Yaani Yanga mtakeni hivyo, mstakeni hivyo. Mwaka 1968 sabini na 1900 kama sabini na Yanga alishawahi kumfunga Simba goli kama, yaani nikisema tu hapa watu wanakuwa wakali, na niseme tu niseme kwamba ngoja mimi niseme tu kwamba atakayechukua kombe ni Simba, kombe la CRDB na kombe la NBC, atakayechukua ni Simba. Sasa jamani, ndugu zangu, niombe tu kitu, tarehe 16, tarehe 17 watu wa Simba, tarehe 17 muhudhurie kwa wingi. Mimi tayari leo ndo nimemaliza huu utabiri, nisha utabiri kwa leo ndo mwisho wangu wa kutabiri, nitajiweka pembeni, ila nitakuwa shabiki. Kwa hiyo tu pale nitakapokuwa nahitajika msaada wangu utatumika, ila kwenye swala la kutabiri naona kuna uwezekano nikaacha tu, maana uhuru umekuwa mdogo, utulivu umekuwa mdogo, yaani mazingira yamekuwa ya kuishi kwa ngahwe ngahwe. Mazingira yamekuwa hata mtu akigonga hodi kwangu kidogo. Mimi nalala saa 8 usiku kwa sababu sina mashaka hivi. Jamani, kila shabiki anakuwa hivi au mimi nimepitiliza au ni kwa sababu ya utabiri? Jamani, mtu sifanyane hivyo. Lakini Yanga kila mnapokutana na Simba ni Yanga, kila mkikutana na Simba muamini kwamba ni yani lazima hilo Yanga akubali. Na Simba ameshakaa muda mrefu bila kuchukua makombe, kwa hiyo lazima sasa hivi achukue yeye, yani makombe yote ya mwaka ya msimu huu unaokuja. Na hapa tunamalizia msimu huu, makombe yote yaliyobaki achukue Yanga, achukue Simba. Ila yanayobaki utachukue Simba, afu tunasubiri saa msimu mwingine tena ambapo ndo Simba atakuwa anachukua makombe yote, ila msitegemee kwamba, ila kwa mimi huu ndio utabiri wangu wa mwisho kwamba Simba atakuwa anachukua makombe yote, Yanga tena hatachukua tena makombe. Yanga kuchukua makombe asahau, asahau. Chama Nisiwe mwongo, nisiwe mwongo, nisiwe mwongo. Jamani, ambaye umeona muda huu ni wa manane sana, lakini hata ukiangalia mazingira ambayo nipo ni mazingira hatarishi kiafya. Ila niseme tu kwamba watani wa jadi, watani wa jadi Yanga, kila mkikutana na Simba, hilo ni jambo ambalo halipingiki. Kila Yanga akikutana na Simba. Kwa hiyo hata tarehe 10 na ngapi, 17 hiyo Simba hatacheza na Yanga, lakini ile timu atakayokutana nayo ila Kwa hiyo Yanga ndo ataka, Simba ndo atakayekuwa anachukua makombe. Ila mimi mambo tena ya Simba na Yanga, mambo tena ya utabiri, mimi inatosha jamani, inatosha jamani, inatosha jamani, inatosha jamani, inatosha. Mambo ya utabiri inatosha jamani, inatosha jamani, inatosha jamani. Kwa hiyo niseme tu kwamba inatosha, sitotabiri tena mechi, nimejiuzulu.